Karibuni tena katika somo jingine. Tunakwenda kuona somo lenye kichwa cha habari kinachosema mwanamke kanisani na nyumbani. Mwanamke kanisani na nyumbani. Wapendwa, wanawake ni binadamu wenye jinsia ya kike. Mungu wetu aliumba jinsia za namna mbili, yaani mwanamke na mwanaume. Tangu uumbaji, wengi wanaamini jinsia hizi mbili zilipoumbwa ziliumbwa nyakati tofauti, kwamba aliumbwa Adamu na baadaye akaumbwa Hawa. Lakini ukweli ni kwamba wote waliumbwa siku hii moja. Adamu ndiye alionekana katika uumbaji wa mwanadamu. Hawa alibaki ndani ya mwili wa Adamu. Kwa ushahidi wa andiko hili tusikilize. Tuangalie Mwanzo sura 1 mstari wa 27. Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume. Hiyo ni Mwanzo 1:27. Narudia. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume aliwaumba. Kwa hiyo aliwaumba wote siku hii moja. Tunaendelea. Kilichofanyika baadaye ndipo Mungu alipotaka kumleta mwanamke. Hakumfinyanga tena kama alivyofanya mwanzoni, bali alimtia usingizi Adamu. Tunaangalia katika kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari 21 na 22. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akaufunika nyama mahali pake. Akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Unaona? Kule alisema aliwaumba wote wawili. Maanake nini? Alionekana Adamu akitembea, lakini kumbe mwanamke alikuwa ndani yake. Ndio maana huyu mke wa Adamu hawezi kujihesabu kwamba si udongo. Na yeye ni udongo kwa sababu waliumbwa siku moja kwa kupitia udongo ule. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona jinsi ambavyo mwanaume hana haja ya kumtambia mwanamke. Kwa sababu wote tumeumbwa siku moja. Ni swala la uongozi tu. Ndio maana huyu ametangulia lakini huyu mwingine akafuata. Mpaka hapa tumeweza kuona jinsi ambavyo mwanamume asivyotakiwa kumtambia. Wanawake ni viungo bora sana kanisani na nyumbani. Tukianzia kanisani tunaweza kuona. Tuanzie kanisani. Kina mama ndio waliomfadhili Bwana Yesu katika huduma yake hapa duniani. Wapendwa, wanawake walifanya kazi kubwa sana. Ndio walifadhili Injili. Injili ilifadhiliwa na kina mama kwa muda wote wa miaka 3.5 ambayo Bwana Yesu alikaa hapa duniani. Pointi ya pili, alipopanda punda ambaye ni mwanapunda, kina mama ndio waliotandika nguo zao ili punda akanyage, na ndio waliokuwa wakishangilia, oh, hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Pointi ya tatu. Tena kina mama walikuwa wa kwanza kumlilia alipopata mateso kuelekea Golgotha. Walikuwa wa kwanza kina mama kwa ushahidi wa maandiko. Kina mama tena, pointi ya nne, walikuwa wa kwanza kufika kaburini siku ya kwanza ya juma alipofufuka. Wapendwa kina mama, Mungu awabariki sana, kwa sababu moyo wa passion, moyo wa wivu wa kazi ya Bwana kina mama wanao sana. Si kwamba kina baba hawana, lakini hapa tunaweza kuona jinsi kina mama walivyofanya. Tuangalie Injili ya Luka sura 8 mstari wa 3. Na Yohana, sio Yohana, na Yohana mke wa Kuza, wakili wake Herode, na Susana, wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Yaani kuna watu kina mama walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Na Yohana ambaye alikuwa ni mke wa mtu mmoja anaitwa Kuza, aliyekuwa wakili wa Herode, na mwingine aliitwa Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao Bwana Yesu. Haleluya. Kina mama hawa walikuwa na uchungu na Injili. Huo ni ushahidi Wakina mama kumhudumia Bwana Yesu kwa mali zao. Injili ya Luka sura 19 mstari wa 35 36, Biblia inasema wakampeleka kwa Yesu, wakatandika nguo zao juu ya mwanapunda, wakampandisha Yesu. Na alipokuwa akienda, walitandika nguo zao njiani. Umesikia? Tumeona ushahidi ya kwamba ndio waliotandika nguo zao njiani. Luka 23:18, Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi. Mnaona, ndio walikuwa wakimlilia. Msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Msinililie mimi, ila lieni kwa ajili yenu wenyewe na kwa ajili ya watoto wenu.
Wapendwa, kina mama ndio waombolezaji kwa ajili ya kanisa. Kina mama ndio waombolezaji kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbe Yesu anafika mahali anawaambia, msinililie mimi, jililieni nafsi zenu ninyi na watoto wenu. Lakini hapa inaonekana wanamume hawakuonekana pale wakimlilia. Wanawake ni jeshi kubwa. Mathayo 28:1, hata sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Wapendwa, kina mama kwa historia ya kanisa tunajua wengi waliyafanya mambo makubwa katika utendaji. Tunasoma habari za Esther aliokoa taifa la Israeli na maangamizi aliyoandaa Hamani. Esther sura 5 mstari wa 6. Basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona Hamani alitengeneza fitina, akawasemea vibaya kwa mfalme Israeli wote, wakawa wanaandaliwa kuangamia. Mordekai alijua mwipa wake Esther yuko ni mke wa mfalme, akamwambia, je, hujui kama umekuwepo hapa kwa ajili ya wakati kama huu? Hebu fanye kile ambacho ni wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka yule mama akaingia kinyume cha mfalme, kinyume cha sheria mbele za mfalme. Alipoingia kinyume cha sheria, ndipo jibu linatokea. Basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu, dua yako ni nini? Au kwamba unataka nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Kwa sababu kulikuwa na sheria kali pale, kwenda mbele za mfalme kabla hajakuita. Asipokunyoshea fimbo namna hii, akikunyoshea fimbo manake umepata kibali. Asipokunyoshea fimbo kukupa kibali, basi unauawa saa ile ile. Lakini akaamua kuingia kinyume cha sheria. Alikuwa amefunga na kuomba, ameshawaambia Israeli wote wafunge na kuomba. Tunasoma habari za Rahabu kahaba, aliiponya nyumba yake na maangamizi. Rahabu kahaba aliiponya nyumba yake na maangamizi. Wapendwa, wakati ule Yeriko unataka kwenda kuangamizwa, ndugu zangu, kilichofanyika, wapelelezi walipokwenda walitafutwa ili kuangamizwa, Rahabu aliwahifadhi. Kwa kuwa aliwahifadhi, aliambiwa aweke alama aliyopewa kwenye dirisha lake, ili kwamba uangamizaji utakapofika. Mungu wetu ni wa ajabu. Hata moto haukupita kule, haukupita kwenye kitambaa chekundu. Ilikuwa ni alama kuonyesha habari ya damu ya Yesu Kristo itakayomwagika. Yoshua sura 6 mstari wa 25. Lakini Yoshua akamhifadhi Rahabu yule kahaba na watu wa nyumba yake, wa nyumba ya baba yake, na vitu vyote alivyokuwa navyo. Naye akakaa katika Israeli hata leo, kwa sababu aliwaficha wale wapelelezi, wale wajumbe waliotumwa, aliwatuma Yoshua ili kupeleleza mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kazi nzuri aliyoifanya Rahabu kahaba ya kuwahifadhi wale wapelelezi waliotumwa kupeleleza nchi ya Yeriko, walipotaka kuuawa na wale wenyeji wa Yeriko, Rahabu aliwapandisha. Rahabu alipata kibali cha kuwa mmoja wao wapo katika wa vizazi vya ukoo wa Bwana Yesu. Wapendwa, angalia kahaba huyu kwa ajili ya kazi nzuri ya Mungu aliyoifanya, anafika mahali anakuwa kwenye orodha ya vizazi vya Bwana Yesu. Ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza Mstari wa 5, Biblia inasema Salome akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Haleluya! Wapendwa, kazi nzuri unaifanya kwa ajili ya Mungu haitapotea bure. Tabu yenu si bure katika Bwana. Endelea kusimama na uaminifu bila kujali hali yako ya zamani. Kahaba Rahabu angejikatia tamaa, lakini wivu wa kazi ya Mungu ulimuingia, akawahifadhi wale watu ambao walionekana kama wanawake. Wale ndugu walikuja wakifikiri wanataka wawabake, lakini aliwahifadhi akawaficha darini, hatimaye akawaachia njia wakatoka. Wapendwa, kwa andiko hili tunajifunza kutojikatia tamaa, na dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama damu, wapendwa, zitakuwa nyeupe kama theluji.